Everywhere.
Everywhere.
Sing Acts 1:8.
Acts 1:8. O O O O O O O O.
Kuandalia hapa leo nikikwambia kwamba ulichokipoteza, kumbuka, sio maisha. Hicho unachofikiri pengine ni kazi, hujapoteza, manake umepoteza, lakini sio maisha. Ni kitu kidogo sana katika maisha. Pengine kazi uliyopoteza, umepoteza sehemu ndogo sana ya kazi kubwa ambayo Mungu amepanga uwe nayo kwenye maisha. Na ndio maana kwenye sehemu nyingine Mungu lazima tufahamu kwamba Mungu ameweka akiba nyingi mno na baraka nyingi na ahadi nyingi kwa ajili yetu, kwa ajili yako wewe. Haijalishi wakati gani unaopita kwenye maisha, haijalishi maneno ya wanadamu yamekuwa mengi kiasi gani, maadamu bado unaishi, Mungu anakusudi na maisha yako. Mungu anakusudi na maisha yako. Nilikuwa najaribu kidogo kuangalia kama jinsi neno linavyozungumza kwamba inatupasa kumwamini Mungu hata katika mazingira magumu kabisa. Mungu wetu ni Alfa na ni Omega. Ndio alimwambia Yeremia, utaposoma katika Yeremia 1:5 pale, akamwambia kuanzia 5 mpaka mstari wa 10, Yeremia, nilikujua kabla sijakuumba. Na anasema katika Yeremia hiyo hiyo 29 mstari wa 11, mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, kukupa furaha. Sikiliza, Mungu amekuumba furahie maisha. Lakini shetani baada ya kulijua hilo, anatamani kukutoa kwenye uwepo wa Mungu ili usifurahie maisha. Si kweli kwamba hali ulionayo sasa ndio hali ambayo utakuwepo nayo siku zote za maisha yako. Hapana. Hii ni katika hali ya mapito. Neno la Mungu linazungumza kwamba katika Mhubiri kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuumia, kuna wakati wa kusemwa. Sikiliza, maisha ya mashujaa yamejaa kusemwa, yamejaa kukatishwa tamaa, yamejaa maumivu na machungu mengi. Hata Yesu Kristo alipokuwa akipita wakati ule anapoelekea msalaba, alipita kwenye machungu mengi sana. Lakini mwisho mwisho leo tunamuinua ni Simba wa kabila la Yuda, alivumilia. Kwa hiyo kitu kikubwa, mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu unayenisikiliza, ni kuwa na maisha ya unyenyekevu katika uwepo wa Mungu, na Mungu awe pamoja na wewe. Tunapozungumza uwepo wa Mungu, unapompata Yesu Kristo kwenye maisha yako, ndiye ambaye anakupa usalama, lakini pia nguvu ya kupita katika mazingira unayoyapitia sasa hivi. Kuna machungu katika kuelekea lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kumbuka, shetani na maadui hawakuwindi wewe, na changamoto unayopitia si kwa sababu yako wewe, lakini kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa mfano, tunapoangalia maana Kristo, tunapoangalia Christ, tunapokiangalia vizuri kabisa na kwa kina maneno haya, tunapoangalia Kichina, kuna jinsi ambavyo wameigawanya mara mbili katika symbol mbili. Christ, tunazungumza kwa maana Christ wamesema ni danger and opportunity. Maana nyingine tunapozungumza hivi kwa Kiswahili ni hatari na nafasi. Ndio maana ya Kristo tunapozungumza. Sasa tunaposema kijina katika mtindo huu wa kusema Kristo katika hali ya danger and opportunity, tunapozungumza katika mtazamo huu unaweza ukapata hatari. Kwa mfano, unapompokea Yesu Kristo unapata hatari ya kupoteza baadhi ya marafiki, lakini pia unapata nafasi ya kupata marafiki wengine ndani ya Kristo Yesu. Haleluya! Unapopata marafiki hao, maana ya nyingine, kuna wakati ambapo unaweza ukapoteza kazi fulani, lakini ni katika namna ya kuinuliwa katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine nikushirikishe katika historia ndogo ya kijana handsome, kijana huyu Yusufu. Unaposoma maandiko matakatifu ukijifunza kwa habari ya Yusufu, kuna jambo la kushangaza sana. Yusufu alikuwa amebeba kitu cha thamani sana kwenye maisha, kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya taifa lake, lakini pia kwa ajili ya watu wengine wengi sana. Na shetani baada ya kujua hilo, aliwinda sana lile kusudi la Yusufu kwenye maisha. Haleluya.
Lakini sikiliza nikwambie mpendwa rafiki, mtu wa Mungu unayenisikiliza, pamoja na kwamba walimuinda sana Yusufu na shetani alitafuta sana kulikamata kusudi la Mungu ambalo Yesu Kristo alikuwa amelitengeneza ndani ya Yusufu. Ilikuwa katika mtindo huu, familia ilimchukia sana Yusufu baada ya kuota zile ndoto za ukubwa wake, zile ndoto za kumfikisha kwenye destiny yake, zile ndoto za kumfikisha katika mtazamo na lile kusudi la kimungu lililopo ndani yake. Baada ya kuzungumza lile, hata ndugu zake walimchukia, kusema hamna namna wewe unaweza kuwa mkuu, mtoto mdogo kiasi hichi. Wao walimuona udogo wa Yusufu, wao waliona ukawaida wa Yusufu. Haleluya! Kumbe mbingu haimtazami Yusufu kama mtu mdogo, ilimtazama kama mtu mkubwa. Haleluya! Sasa katika ukubwa ule, kitu cha kunifurahisha wakati ambapo amekwenda kuwapelekea ndugu zake chakula kule machungani, kuna kitu tunajifunza pale, mtumishi wa Mungu. Ndugu zake walitaka kumuua kabisa ili aondoke duniani, lakini pamoja na kutaka kumuua, hofu ya kibinadamu ilipoingia ndani ya ndugu zake, walisema afadhali tumtupe tu, tusimuue moja kwa moja. Yusufu alipata tabu, walimtupa kwenye shimo ndefu sana. Pengine Yusufu alikuwa akipumua kwa shida sana kwa wakati ule. Alipata shida kwa sababu aliachana na ndugu zake, kwa maana aliachana na ile familia yake. Na pale pale kwenye lile shimo pengine alikuwa anataka kuvuta oxygen kama wanadamu wengine, lakini alishindwa, akawa anapumua kwa shida sana ndani ya